Mtazamaji wa Stein TV, nikwambie mambo vipi? Leo ni siku nyingine tena, nipo kitaani. Sio kitaani tu, niko kitaani kwa msanii husika wa kuitwa Bisho on Town. Leo nipo mtaani kwake kwa ajili ya kuweza kupiga story naye. Nimeamua bwana, leo nimfuate mtaani tupige story moja mbili tatu kuhusiana na mziki wetu, mziki unasemaje, mziki wake unasemaje, ama vipi bana? Nikwambie karibu sana. Mimi naitwa J Brands, ndio. Bana Bisho, mambo vipi?
We Rasti.
Kama kawa.
Kama kawa fresh.
Bana, leo niko mtaani kwako mwanangu.
Kiukweli nimeenjoy na kuja pande hizi. Unajua nimefurahi maana kuwaona watu wakubwa kama nyinyi mmefika kwenye pande zetu hizi. Ni kweli na hakika tumefika.
Tumove kidogo eh. Bana Bisho bwana, tuliona mziki kwanza unasemaje mzee?
Mziki hadi sasa hivi kiukweli kuna upande wetu wa On Town Brand Super Nyota, mziki wetu sasa hivi unasogea. So kama pale mwanzo kipindi tunatoa kazi watu hawatusikii, ila sasa hivi tunakika tunafika mpaka na nyinyi mnakuja kutupiga support huko.
Si ndio tupo mtaani tunaongea tuna move kidogo, si ndio?
Yeah.
Bana Bisho, ni kweli bwana, tumefika hapa baada ya kuona unafanya kitu kizuri. Kuna nyimbo fulani hivi uli collaborate na mshikaji anaitwa Good Boy CEO producers, ndio.
Yeah.
Sasa nimekuja tuzungumzie hiyo nyimbo mpaka nikaamua nikusurprise katika siku ya leo.
Shukrani sana. Ile nyimbo Bazoi ni Uchizi.
Inaitwa Uchizi.
Uchizi. Maana Uchizi hii nyimbo imetolewa na On Town Brand na Super Nyota Record. Hiyo nyimbo hadi sasa hivi wameipokea vizuri kuanzia mtaani hadi TikTok, wapi mtandaoni, Instagram, naona vizuri inaanza. Iko ya moto kiukweli.
Sasa kitu gani kinafanya nyimbo ionekane kuwa ya moto mzee?
Unajua hadi sasa hivi brand yenyewe imekuwa na hususan tumeanza kuongeza fans.
Ndio.
Fans wanaongezeka na watu kuwa na upendo, wanaanza kusapoti kazi za hapa hapa nyumbani. Yeah.
Sasa Bisho, kuna mastaa wangapi katika nyimbo yako ya Uchizi, ndio?
Na kwenye nyimbo yangu ya Uchizi pale star yupo Good Boy, sio kila. Pia na mimi mwenyewe ni star.
Kwa mpo wangapi?
Ile nyimbo ina watu wawili ila kideo suni inatoka, maana tushaanza kutoa vipande, kuna mastaa kibao. Yaani hata kina J Brand utawacheki, yeah.
Sasa na mimi kwamba nitakuwemo kwenye nyimbo, usishangae pia na director GK yupo kwenye nyimbo yako.
Hawezi akakosa, maana Mablandi ile Uchizi ni nyimbo ya Mablandi. Ni nyimbo ya Mablandi, maana wasiokuwa hawafai wamefaa, na hususan Mablandi watakuwemo wengi watawaona, yeah.
Sasa Bisho on Town, kwa nini mliwaza nyimbo mkaita Uchizi kaka? Maana yani jinsi neno uchizi ambavyo jamii inalichukulia inakuwa sio poa. Kwa hiyo unajua unavyodhani utateka lika zote kuanzia kwa wazee, kwa vijana, wa mama. Sana sana uchizi unazungumzia kwa upande wa vijana, si ndio?
Yani huu Uchizi si tuliozungumzia, ni kitu cha wale watu wanavokuwa wanaweza kuwa na dharau hata mziki watu, kuna watu walikuwa wanadharau. Wanaona kama mziki tunafanya kitu ni uchizi.
Uchizi.
Ila sasa hivi uchizi huo wenyewe umegeuka kuwa burudani kwao, kuwaelimisha. Of course mpaka leo kuwa Bisho on Town, yeah.
Kwa hiyo bana, kwa nini sasa uliamua kufanya? Kwanza nyimbo ni ya kwako, nyimbo ni ya Good Boy. Tuanzie hapo kwanza.
Ile nyimbo ni ya kwangu mimi featuring Good Boy Killer. Yeah.
Akila. Sasa ile nyimbo kidogo tupe idea. Mmeimba kama marappers au kama mabongo flavor?
Yani hii nyimbo maana ni mziki wa sasa hivi wa kisasa. Yeah, kuanzia wasanii wakubwa wanaozifanya hizi, hata tumesikia wametoa kina Harmonize, yeah, kina Mario. Wamepiga huo mziki wanaofanya sasa hivi na sisi tunapita mule mule.
Sasa kwa nini Good Boy?
Yeah.
Maana wasanii wazuri wapo. Good Boy simaanishi kwamba ni msanii mbaya, si ndio?
Yeah.
Sasa kwa nini Good Boy?
Kwa sababu hapa hadi sasa hivi nina collab nyingi na wasanii wengi. Sababu nakuja kufikia hiyo kazi, nishafanya kazi nyingi Kuku, Maspota, La na kina Javiva, yeah, nina kina Danger B. Yani mpaka hapa kufika hapa nishafanya collab na wasanii wazuri zaidi wa ndani na nje. Yeah.
Sasa nyimbo hiyo umezungumzia kideo. Kideo lini kinatoka hicho kideo? Tunakisubiri sisi wapenda mziki wana burudani.
Muziki. Kideo chenyewe yani ni ndani ya mwezi wa 11 haizidi. Hiyo video itakuwa ishapanda kabisa ndani ya mwezi 11. Na hiyo nyimbo hususan yani wataipenda, maana tutaipromote, tutajitahidi watupige, mtupigeni company, wanaotusikiliza, wanaotupenda, wanaotufuatilia. Yeah.
Sasa tumeona hii ngoma kabla hujatoa ngoma inaitwa Uchizi ambayo umetoa ngoma yako mpya. Ulitoa ngoma mwezi wa pili.
Yeah.
Sasa kwa nini kuna distance kubwa hapo? Kitu gani? Changamoto ilikuwa ni ipi Bisho on Town? Mtu ambaye anamfuatilia Bisho kidogo changamoto mzee.
Kiukweli nilivyotoa ule mwezi wa pili kuna nyimbo pale nilikuwa na promote nyimbo ya kuku. Ile nyimbo kuku ilikuwa kubwa mpaka kiasi kwamba nikaja kutoa kazi nyingine ikawa ni changamoto. Yaani nikawa ninawaza hivi nitatoaje kazi ya iendane na tempo na ile nyimbo iliyopo sasa wanaoikubali. Ilikuwa kiukweli ni changamoto, nilikuwa nalala naamka. Ila pale katikati nilikuwa na collab, yeah, collab zilikuwa zinafanya huku nikiendelea kufanya na hapa nikiwaza idea ya kuja kutengeneza kazi zaidi ya kuendeleza ile ya kuku, yeah. Ndio ikaja Uchizi.
Eh bana, sasa Uchizi idea ya kwanza ilitoka kwa nani?
Uchizi ile itoka idea ilitoka kwangu mwenyewe. Nikamshirikisha Good Boy na yeye pale kipindi anatengeneza beat ndo akapata mizuka fresh, akasema kaka, hii kazi usifanye mwenyewe, lazima na mimi nifanye kitu hapa, na kitu ndo kikatokea kama kuwa bonge la jitu.
Haya, nikuulize swali.
Yeah.
Msanii gani hapa BK unamkubali?
Kiukweli kuna hususan wasanii hapa BK, wasanii wengi na wakubali. Na wasanii wengi na wakubali, na sio kama nawaogopa. Nakubali kwa nafasi ya mtu alionayo. Yeyote msanii mimi hapa akiishi na mimi vizuri namkubali kiukweli.
Eh bana, penye moja pakosi mbili. Msanii gani haumkubali?
I say. Kiukweli kuna wasanii mimi hapa, unajua kitu kimoja. Wasanii kiukweli ni kidogo, ni kabla sijafika kwenye point yako hiyo wasanii.
Sasa usizunguke, tunajibu direct.
Wasanii mimi hapa nisiwakubali kiukweli.
Nisema kwamba bwana huyo hamna kitu kama nanili kama Mr. Moja alivyomchana Uncle Nzala kwamba hujui chochote, hujui kuchekesha. Msanii gani ambao ukiona anaimba na hajui chochote hapa Bukoba?
Hapa ni hapa kiukweli wasanii ni wengi wanajipa mabrandi hawana. Wajafikia, unajikuta wanajipa ukubwa sana. Huo ukubwa huo mimi kwa huyo msanii ananiuzi. Msanii yoyote anayejua anajitia ukubwa bado hajafikia, kiukweli mimi ananiuzi.
Mbona kama unaogopa kusema sasa?
By the way, unajua kuwapa watu mabrandi sio. Na wasanii, maana mimi nachoona changamoto. Wasanii bado na wao wenyewe wanajua, Bisho Town wanajua.
Kwamba bado.
Wanajua kwa Bisho Town bado, yeah, wanajua ila
Lakini uzito unatofautiana mwanangu.
uzito ni uzito unatofautiana kwa sababu kitu kimoja. Kuna watu wengine kama hawa wasanii kihususan, unaotaka kuwazungumzia wasanii wanaokuja kuzingua. Unajua kila mtu bro, kila mtu ana ladha yake.
Si ndio?
Na kila mtu ana flavor yake na kila mtu ana watu wake. Ila inavyokuja kutokea kuna wasanii wanakuwa wanavimba wakati bado. Unajua kuna wakati bado hauwezi ukaja kuanza kuvimbia hata watu majirani nini.
Ambao unasupport muziki wako.
Wanasupport muziki wako. Ukiona watu yani da, yani ni kama kitu cha ajabu. Ndio hivyo. Maana mimi nashukuru Mungu kuna watu washaniambia wewe Bisho msanii mkali ila uvimbe kama wasanii wenzio. Sijui walikuwa wanamaanisha nini.
Uwezo wako pia. Sasa bana Bisho, kuna mziki umegawanyika katika sehemu nyingi sana.
Yeah. Yeah.
Kuna watu ambao wanatumia mziki kama kujiingizia pesa kwa wakati huo, inamaanisha karaoke.
Yeah.
Wao wanaimba karaoke.
Yeah.
Lakini pia kuna wasanii ambao wanaimba nyimbo zao na wanaperform nyimbo hizo hizo.
Yeah.
Sasa unawaambia nini wana karaoke? Kwa maana ikitokea Diamond wanaimba nyimbo za Diamond, Diamond kasogea Bukoba, Zuchu kasogea Bukoba.
Yeah.
Wasanii wote sasa Bukoba ni mji wa kiburudani, wataimba nini? Sasa unawashauri nini sasa hao?
Yani kwa wasanii wa karaoke, maana yule ni mtu wa, yani anatoa flavor ile ya live kwa nyimbo za watu, hususan hata Bisho Town anaweza akarudia. Wapo unakuta wanaimba nyimbo zangu lazima ucheke. Unakuta club mtu anaimba kama mimi.
Sasa mimi swali langu namaanisha hivi. Mfano karaoke, watu wasanii ambao wanaimba karaoke zinaitwa live band, si ndio?
Love band.
Imetokea nyimbo za wasanii ambazo wanaziimba wasanii wote sasa siku hiyo wapo hiyo sehemu moja tu ambayo ni burudani, wanakuja kuimba wao wana karaoke, wanakuja kuimba wasanii ambao wanaimba nyimbo zao ambazo ni official.
Official.
Nyimbo yako pia umeperform kuimba wewe wa kwanza, Diamond kaimba, Zuchu kaimba, ina maana zile nyimbo zao zote zimeisha.
Zimeisha.
Sasa wao wataimba nini? Sasa unawashaurije wana karaoke, ubunifu gani waweze kuuleta?
Yani kiufupi, kiukweli tukija kuna wasanii wa karaoke, kiukweli wanapaswa kujitahidi kuingia studio. Maana wa karaoke kiukweli studio bado ni wabovu sana. Live hapo kiukweli unaweza ukaenjoy, ila hawana hit Kwenye studio wengi mno. Hususan hapa Bukoba wasanii wanaopiga karaoke live kwenye stage unakikuta kidogo ana fans, ila ukija audio play anaweza akatoa video akasupport mziki wake, hayupo kabisa, hawezi.
Sasa unamkubali nani kwa wasanii wa karaoke?
Wasanii wa karaoke namkubali Seed Boy.
Side Boy.
Yeah.
Kwa upande wa kike?
Kuna kama msanii Tia Dimples hivi sijui nani huwa ni Pia huyo Chocolate, yeah.
P Chocolate.
Chocolate huyo kikweli ananikoshaga.
Si ndio?
Yeah.
Sije kuwa mengine. Eh bana Bisho, umetisha sana mshikaji wangu.
Hamna noma.
Eh bana, tuko mtaani kwako. Kwanza unawaambiaje wale ambao wanakutazama this time around kupitia Stein TV?
Yani kiukweli habari ya mjini ni Stein TV hadi sasa hivi ilivyofika kitani kwetu. Endelea wewe kuwasha na kufuatilia interview za Stein TV.
Tumalize hivi, nyimbo yako wanaipataje hii mpya Uchizi?
Yeah. Uchizi kiukweli kwanza hususan kwa watu wako ndani ya Kagera hapa. Mnaweza ukaiangalia kibanda chochote na pia inapatikana TikTok. Unaweza ukatafuta Good Boy CEO on Town Brand, YouTube on Town Brand, Supernyota Record. Hususan inapatikana hivyo. Facebook tunapatikana kama GodTZ Rapper, Good Boy CEO Producer. Asante.
Wage mashabiki zako.
Kiukweli nafurahia, nawapenda sana, tuendelee kusapotiana. Shukrani.
Asi ndio. Bana, huyo anaitwa Bisho on Town, ameweza kuzungumzia kwa kina zaidi kuhusiana na muziki wake. Amezungumzia ulimwengu wa burudani, ulimwengu wa entertainment kwa kiujumla. Amegusia ngoma yake mpya. Ni wewe tu kuweza kutenga time yako, bando lako na chaji yako katika simu yako kuweza kufuata hiyo ngoma ambayo inaitwa Uchizi. Ndio. Mimi naitwa J Brand, lakini pia sikuwa mwenyewe. Director GK alikuwa kwa uzuri kabisa, the super brand in Tanzania. Ndio.